Majina naitwa Mustapha Rashid na Nkuku, ni mchezaji wa Serengeti Boys under 17. Soka nilianza kwenye timu ambayo ipo Ilala ambayo inaitwa Britannia. Baada ya kuwa kwenye timu hiyo inayoitwa Britannia, kocha akanipeleka JK kwenda kufanya majaribio. Nimefanya majaribio nikabahatika kuchaguliwa. Nilivyochaguliwa JK nikacheza kama miaka miwili. Baada ya kucheza miaka miwili kuna mashindano yakatokea, nikacheza mashindano yale. Baada ya kucheza mashindano ndio mwalimu Oscar ndo akaja kwenye yale mashindano ndio akanichagua, ndio nikaja national team, na ndio mpaka sasa hivi nipo national team. Safari yangu kutoka JK hadi kwenda Azam, tuliitwa kambi national team. Baada ya kuitwa kambi national team, tukawa tunafanya mazoezi. Tumefanya mazoezi, kuna kocha wa Azam akaja ambaye kwa jina anaitwa Tom. Alivyokuja akanipenda uchezaji wangu, akanihitaji kwa maneno kwenye timu yake under 17 ya Azam. Ndio safari yangu ya kwenda Azam ilikuwa hivyo. Mashindano ya AFCON kiupande wangu najielezea tumejiandaa. Sio tumejiandaa, nimejiandaa vya kutosha mimi mwenyewe na timu yangu, yani tumejiandaa kiujumla vya kutosha. Tunaomba Tanzania watupe support. Siwezi nikasema nahisi timu ngumu. Hamna. Maana wote ni wachezaji, hao wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili. Sisi tutapambana kadiri ya uwezo wetu.
Safari yangu ya maisha ya mpira nilianzia kucheza katika academy iliyoko Mbezi inaitwa La Masia Rosario Academy, ikiwa chini ya kocha Thomas Oliver Twist Mwaikambo. Baada ya pale tukapelekwa kufanya majaribio JMK Park pale, nikachaguliwa, nikacheza kama miaka miwili. Baada ya pale kukawa kuna mashindano yalianzishwa. Kwa bahati nzuri alikuwepo kocha Oscar akaja, kuna baadhi ya wachezaji walichaguliwa na mimi nikiwemo, ndo mpaka sasa hivi nipo under 17 Serengeti Boys. Nilizuiliwa kucheza na wazazi wangu, walikuwa wanataka sana nisome, ila mi nikaa napenda sana mpira, nikaa nasoma huku na kuna muda nakuwa nakimbia naenda kucheza mpira, wazazi wakawa wananilaumu kwa kitu ninachofanya. Baadaye wakaja kugundua kwamba mimi na kipaji cha kucheza mpira, wakaniruhusu nikacheza mpira mpaka sasa hivi. Safari yangu kulikuwa kuna mashindano, kwa bahati mbaya sikupita katika yale mashindano, ila kuna kocha anaitwa Tom Akawa anatufuatilia tulivyokuwa pale JMK, akanipenda na kunichukua katika timu yake ya Azam Under 17. Najisikia vizuri kutokana na kila mchezaji wa Tanzania angependa kucheza katika timu nzuri yenye vifaa vizuri, yenye facilities nzuri. Mashindano ya AFCON yanayokuja ninavyoona hayatakuwa rahisi, kwa sababu watu watakuwa wamejipanga, timu zitakuwa zimejipanga, na sisi pia naamini tumejipanga vizuri, kwa maana sisi ndo waandaaji wa mashindano na tunaahidi tutafanya vizuri.
Serengeti Boys 2019. Pamoja tunatusua mpaka Brazil.